Hii ni Daladala. Kama kawaida tuna mada mbili. Mada ya kwanza ni je, dini imekuwa biashara siku hizi? Ya pili bibi,
Je, ndoa nyingi zinaweza zikadumu bila watoto? Ukiona daladala, kimbilia, ingia ndani, toa maoni yako usikike. Daladala.
Daladala.
Dala dala nanangokaise tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita chekitakubarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye dala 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 indo dala dala nanifaa inipayo mizuka kila namna ya kitaa.
Karibuni karibuni Tanzania kwenye kipindi cha Daladala kinachowajia kila siku ya wiki Jumatatu hadi Ijumaa na kuwapa fursa kujadili masuala muhimu yanahusu maisha yetu. Jina langu Daniel Kicho na kama kawaida niko na nani?
Ninaitwa Bibi Kiroboto aka ninao mvuto, niko ndani ya daladala.
Dala dala indo dala dala nanifaa inipayo mizuka kila namna ya kitaa. Dala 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 nipe tano upo na miwendo nanifaa. Dala dala indo dala dala.
Tumerudi Tanzania kipindi Daladala na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, sehemu za dini sasa hivi zimekuwa za kibiashara zaidi?
Sehemu za dini, makanisa, misikiti, je, imeweza kuwa sehemu ya biashara? Sasa na hii mada bibi imeletwa kwamba watu wengine wanamtazama kwamba saa ingine hivi tunapotafuta imani au kumtafuta Mwenyezi Mungu imetumika kama njia ya kufaidisha wachache au kujenga biashara za wachache au kuwa vitega uchumi vya wachache, labda ni vya wachungaji au ni mashehe na kadhalika. Unafika sehemu unatozwa mafuta, yanaambiwa amebarikiwa, unalipa shilingi fulani. Unafika sehemu unaambiwa toa bahasha hii ili uombewe. Unafika sehemu fulani unaambiwa hii imetoka Maka, gusa hivi na vitu kama hivyo. Sasa kasema una balance vipi Mtanzania unaitafuta imani unapoenda kwenye nyumba ya ibada ujue kwamba hapa ni kibiashara, hapa kweli nampata Mwenyezi Mungu.
Nadhani labda masuala ya dini yametoka muda mrefu sana. Ukiongelea tunaweza tukaongelea labda miaka ya 1900 na lakini imetoka muda mrefu mbali sana. Sasa ukiangalia sana vitabu vya manabii, vitabu vya mitume, walionya baadhi ya nyakati kabla si hatujazaliwa. Nadhani nyakati zingine hata wenyewe walizitamani kwamba tungeziona zinatokea vipi, lakini walionya tu kwamba walipewa uwezo na Mwenyezi Mungu kuonya tabia kwamba tabia za siku fulani zitakuwa ni hizi, lakini wenyewe hawakuelewa kwamba hawataziona.
Kwa hiyo walijua kwamba hapo mbele patatokea kitu fulani.
Patatokea hiki kitu. Kwa hiyo hakuna kitu kigeni ambacho kinaweza kikatokea kiwe nje na maandiko ya Mwenyezi Mungu yaliyotangulia.
Yaani kama sisi Waislamu, yani usome dini yako uijue, ndio ujue kumwabudu yeye. Sasa kama hujasoma chochote utakachoambiwa utakuwa ndio ndio tu. Unaelewa? Kwa hiyo unaposoma dini ukiijua, unajua Mwenyezi Mungu akataza hiki, anataka hiki na umwabudu vipi. Na siku zote yani wewe unapofanya ibada zako, yani mara nyingi wewe mwenyewe ndo unajiombea. Ndio maana naambiwa hata mtu anapokufa anaposwaliwa ile, yani kama sunna tu, lakini zidi zidi wewe mwenyewe yani uswali kabla hujaswaliwa kama unavyosikia misemo inavyosema. Hasa ile siku ya mwisho hata kama ushafanya madhambi sana au ukiswali hata na watu 100, inategemea wewe mwenyewe uko nyuma before ulikuwa vipi. Unaelewa? Hasa unapokuwa mwenyewe unajihandle vizuri katika maisha yako na nini, kwa sababu hata ile swala kusema labda michango na nini, kwa sisi Waislamu ni yani ile ni siri yako wewe na Mungu wako. Hata ukiangusha 100, 200, 10,000, 20,000, lakini hata mtu mwingine kujua umetoa shilingi ngapi.
Nayo lakini wanatangaza hivi, jamani mtoe sadaka.
Sasa ile inapotangaziwa toeni sadaka, labda kuna miasara kama ile, wale watu wanapohubiri dini kuwatangazia watu, unapoambiwa toa sadaka na nini, ile inakuwa wao kwa ajili ya maspika yao, labda umeme nini wanatumia na wenyewe kula nini, wanajiendesha.
Yeah. Kwa hiyo wanajiendesha
Sasa hapo hapo kiwango gani mtu ajue kwamba unatoa kiasi cha kujiendesha na kiasi kingine cha faida? Kwa sababu lazima kukubali kwamba lazima nao walipe umeme, lazima wale watu walipe mishahara.
Sasa sasa ile inakuja vipi?
sana.
Ile inakuja yani wewe unatoa kile ambacho nakiona hiki nakitoa, moyo wako unaridhika. Huwezi ukaambiwa toa 10,000 hata nyumbani kwako hujaacha hata shilingi 2,000.
Kwa sababu ile sadaka unapotoa itakusaidia wewe mwenyewe baadaye kesho kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa kwa mambo ya dunia, yaani ndio unakuja watu unakuta anatangaza,
Toa sadaka nyingi.
lakini Mwenyezi Mungu haangalii sadaka nyingi wala kidogo, bali anaangalia nafsi yako, nia yako. Unaweza ukatoa sadaka nyingi ukawa ile pesa labda umeipata katika mambo ya dhuluma, mambo tu ambayo sio ya uhalali. Kwa sababu kama ni labda unajua huyu ni shehe wa msikiti wetu, halipo mwisho wa mwezi na hana kazi, kitega uchumi chake ni hicho. Inabidi nyinyi wenyewe Waislamu mkae mjadili, huyu mwenzetu labda anatufundisha, sasa katika maisha inakuwaje, mambo ya maisha.
Je, ni gari?
Kwa hapa inatakiwa wenyewe Labda mnakaa mnajadili, kwa kila baada ya mwezi mtakuwa mnampa shilingi ngapi. Umeona?
Ni sahihi.
Sasa ile sadaka nyingine labda baada ya sanani msikitini, ile pale ni siri yako wewe mwenyewe.
Sasa hebu tuone runinga yetu tupate undani. Huyu nadhani ni mmoja wa viongozi wa dini hapa, tuambie mtazamo wa jinsi ya kubalance kutoa hela na kama haya mambo yapo kutokana na experience yake, tu afu turudi tuongee na Watanzania.
Swala la kuuza mafuta kanisani sio la siku nyingi, ni swala ambalo limeanza siku hizi. Wahubiri au wanaojiita watumishi wa Mungu wanauza mafuta, wengine wanauza maji, wengine wanauza miujiza, na hii sio kibiblia. Sababu ya kwanza inayofanya watu wanunue na wahitikie wana mwitikio ni jambo la kwanza, wanaamini kwamba watumishi wa Mungu wanasema ni kweli. Kwa hiyo kwa sababu wanaamini watumishi wa Mungu, basi wanakwenda. Lakini la pili, watu wengi hawana ufahamu wa neno la Mungu. Kama hujui neno la Mungu linasema nini, lazima ukiletewa habari, kama hujui neno la Mungu, ukiletewa kitu ambacho sio tofauti, sio halisi, utadanganywa. Maana mtu yeyote kama ana mzigo na watu, ana mzigo na kazi ya Bwana, haangalii fedha au napata shilingi ngapi, anafanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo watu wengi wanaofanya, kama kuna makanisa yanauza mafuta au maji au kuuza miujiza, ni kwa ajili ya faida zao wenyewe na kujinufaisha wenyewe, kwa sababu neno la Mungu linasema toweni bure. Umepata neema kwa Bwana bure, umepata hicho kipawa bure, toa bure. Kuna vitu halisia, kuna watumishi wa Mungu wazuri, kuna wahubiri wazuri, watafute hao. Lakini mtu yeyote ambaye anakuja anakwambia toa muujiza, toa hela kwanza nikuombee. Mtu yeyote anayekwambia njoo ununue mafuta, mtu anayekwambia njoo ununue maji yamebarikiwa, ujue huyo si halisia na uwe mwangalifu sana.
Tumemwona mtumishi pale akiongea na kueleza undani wa hili swala kwamba lipo. Kuna wakati bibi watu wanauziwa mafuta, unaambiwa amebarikiwa, unapakwa unapata baraka, au unaambiwa maji matakatifu yameombewa, unanunua unapata baraka, au unaambiwa.
Lakini tuangalie kama alivyosema mama pale, anasema wale watu watumishi wale nafikiri hawana mishahara, ndio? Kama hawana mishahara, inawezekana kamati zimekaa zimeamua kwamba bwana, mshahara mheshimiwa, labda tufanye hivi, tununue, tufanye hivi, tufanye, kwa sababu kama kanisa, misikiti, kuna kamati zinakaa zinajadili, zinaamua au
Ndio hiyo tunajadili sasa hapa, ni sahihi au si sahihi? Brother, unasemaje?
Mimi labda nitachangia hapo.
Unaambiwa unaombewa upate baraka, nakwambia suna, unapata dua la baraka, mahela, yani hiyo ni tatizo.
Labda nikwambie siri moja, ndugu mtangazaji, cha kuangalia hapo.
Hiyo sio siri, ukitamka wazi
Umeelewa kwamba mtu yote, kwa sababu ukitaka kuangalia kwa mpango ya Mungu inatakiwa mwenyewe usome Biblia. Sisi Wakristo tunasoma Biblia, na ukijua Biblia mtu hawezi akaanza kuja kuongopea kwamba wewe utoe sadaka, kwa sababu Mungu anachokiangalia sio kile unachokitoa, la hasha, ila anaangalia moyo.
Kwanza kuna kitu kimoja tunatakiwa kukifahamu. Watu tumekuwa wavivu sana kusoma neno la Mungu, unaona eh? Kwa hiyo sasa tunakuwa hatutambui neno vizuri, ndio maana wale wakiingiza vitu kama vile unakuta watu wanakubali na wanafanya.
Usipokuwa na imani unaweza ukatoa, lakini kama una imani, unakumbuka kuna imani, una imani wenyewe na hiki kitu nikitoa kitanisaidia mbele ya Mola, utatoa kwa imani yako.
na itakusaidia. Sasa na wale ni sahihi, wale wa viongozi wa dini wanaofanya hivyo, wachungaji, mashehe, ni sahihi au nao ndio utapeli wa dunia ya leo?
Ni batili, sio sahihi.
Pamoja na kuwa ukiwa na imani yako Mungu anakusaidia bado pia ni batili.
Mungu anakusaidia Mungu sasa
Mungu anaangalia roho yako wewe.
Lakini sio kumpitia yule mtu anayekufanyia vile, eh? Na wewe si umetoa kwa sababu kwa imani yako umesema kwamba imani yangu nikitoa nikifanikiwa basi nashukuru Mungu.
kwa imani yako.
Sasa ndio nasema ni batili hata kama wewe mwenyewe umekubali kwa imani yako kwamba mimi niifanyiwe hivi ninaweza nikafanikiwa, ni batili.
Yaani ni batili ile kulazimishwa.
Lakini unakuta kiongozi anaendesha gari ambayo inatumia labda mafuta lita 10 kwa dakika, yani niseme kwa kilomita 2 au 3, kwa kweli haipendezi.
Mtaani watu wanahisia pia. Hebu tuwasikie alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana ngokaise.
Dini sio biashara.
Imegeuka kuwa ni biashara, kwa sababu kwanza angalia, hata ukiangalia mahubiri yao kwenye TV mengi yamekimbilia kuonyesha sana akaunti zao,
Mimi naona ni sawa kwa mujibu wa maandiko, kwa sababu Mungu anasema kwamba nitolee katika vile nilivyokupa.
Makanisa sasa hivi yamekuwa mengi, kwa maana labda inawezekana kuna wengine wanafanya kama biashara.
hata zile sadaka zinapotolewa kwa ukubwa, kwa wingi, anayetoa ndogo anadharaulika, lakini anayetoa kubwa anaonekana ndo anayefaa.
Nafikiri hiyo si kweli.
Sababu sadaka watu wote wanaweka kwenye sehemu moja.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote.
Mtaani tumepata, sasa mada inaendelea.
Kwanza sasa hivi ukienda kwenye nyumba za ibada nyingi sasa hivi huruhusiwi kutoa 200 au shilingi 100.
Haja.
Wanasema zitapiga kelele zile pale.
Sigo.
Yaani ukimpa mtoto zile change wanasema we kila siku utakuwa unampa, yani yule mtoto atakuwa anampa change tu Mungu. Unaona? Wakati kutoa ni moyo tu.
Kwa nataka notes.
Wanataka noti. Kwa hiyo ishakuwa problem.
Sasa tufanye nini? Kwa sababu tumeona tatizo lipo. Je, watu wasiende wasitoe sasa?
Najua hakuna kitabu ambacho kimesema kwamba mtu awe maskini. Takiwa tuwe maskini, isipokuwa tumeonywa kupenda fedha. Yaani anapenda fedha. Unajua ukishapenda fedha, ina maana hata ungekuwa nazo nyingi kiasi gani, imani yako itakuwa kwenye nini? Kwenye fedha. Naona tatizo ni kwamba wasipende fedha. Kwa hiyo kilichotokea sasa hivi ni kupenda fedha, na ndio maana tatizo linakuja.
Yaani ndio hivyo, labda siku za mwisho zenyewe zimefika, kwa sababu huwezi kwenda msikitini labda shehe akakwambia labda utoe 1000 au 500, kwa sababu vile najengea kuwa mimi nitakapokosa ile pesa, ina maana sitoweza kwenda kuabudu. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ni tamaa ya pesa ndio iliyo kisiri, yaani imani hakuna.
Mpaka kwenye imani sasa hivi watu wanaingiza tamaa.
Yaani sasa imani ya kumwamini Mungu hakuna, bali ni pesa ndio anayo iamini.
Imetokea kwamba makanisa kama biashara. Ni kweli tunaona watu wengi sana kwamba anaenda kukuombea, unatoa chochote bila kufanya hivyo huombewi. Na katika maombi yale yanakuwa ya tofauti. Yule anayetoa maombi yake yanakuwa makubwa, wewe unayetoa kidogo unaombewa, basi inakuwa pashari pashari. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kufanya nini? Kufanya marekebisho, kwa sababu watu wengi sana wanapenda pesa. Wachungaji, kuwa na pesa sio tatizo kama alivyosema ndugu hapa, lakini usiwe na pesa kupitiliza, umeelewa? Kiasi kikubwa, kwa sababu hata kazi ya Mungu utafanya, maana wewe utakuwa tayari sasa uko kwenye biashara zaidi. Unaona, utaacha kondoo wa Mungu utaenda kwenye biashara.
Kwa hiyo tufanyeje?
Ni watu tu kukaa na kujua kwamba wabadilike, yani wabadilike.
Alright.
Wabadilike.
Watanzania wameongea mengi na ni swala ambalo linagusa wote wenye imani na Watanzania ni taifa ambalo linamwamini Mungu, aidha ni Muislamu au Mkristo, na mnania naamini kabisa kukaribia Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Lakini pia tuangalie kwamba siku hizi kama walivyosema wengi kwamba kuna biashara na dini hata kwenye imani. Jitahidi utoe kwa moyo wako, lakini uangalie.
Ni kweli kabisa, Watanzania wameyaona hayo na wameyazungumzia hapa. Wanasema wewe Mtanzania, kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo hulazimishi, hata kama wale wanatamka shilingi fulani shilingi fulani, wewe mwenyewe ulichokuwa nacho ni siri yako, na kwenda unatumbukiza pale.
Alright, tumemaliza mada ya kwanza, pumziko mafupi, tukirudi mada pili inaanza.